Number one,
Kitu cha kwanza,
I want us to pray for the favor of God and man to us.
nataka tuombe kwa
Again, the favor of God and men in our lives.
upendeleo wa Mungu, upendeleo wa kipekee wa Mungu na wanadamu maisha yetu.
Some in this room
Baadhi yetu katika hiki chumba
take favor very lightly.
tunachukulia upendeleo kwa hali ya wepesi sana.
And so, even though we want to pray for favor,
Kwa hiyo hata kama tunataka kuomba kwa ajili ya upendeleo,
it is important to understand that favor has ingredients around it.
ni muhimu uelewe kwamba huo upendeleo una vichembechembe vyake.
Yes. In other words, there are character around favor.
Kwa maneno mengine, kuna tabia fulani katika huo upendeleo.
So if you pray for favor or you ask for favor, but you lack the right character,
Kwa hiyo utakapoenda kuomba kuhusu huo upendeleo, lakini hauna zile hali na chembechembe fulani zinazotakiwa,
the character,
ile tabia yenyewe,
then you will not find favor.
hautapata huo upendeleo.
And I'm talking about the favor that comes, the favor that is attached to character.
Naongelea yule upendeleo ambao umeambatanishwa na tabia.
There are about three different kinds of favors.
Kuna aina tatu tofauti za upendeleo.
Number one is the favor that comes without you doing nothing.
Aina ya kwanza ni ule upendeleo ambao unakuja bila wewe kufanya kitu chochote.
And then there is another favor that comes because of your character.
Alafu kuna upendeleo mwingine ambao unakuja kutokana na tabia yako wewe.
Amen?
Amen.
And so, I want you to take a minute and just sit down for a minute.
Nataka uchukue dakika moja ukae chini.
And let me just explain a little bit about favor.
Naomba nielezee kidogo kuhusu huu upendeleo,
So that when we pray for favor,
ili tunapokwenda kuomba kuhusu huu upendeleo
we know what we are praying about.
tunajua kabisa ni kitu gani tunakiombea.
Bwana asifiwe.
Hallelujah. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord everyone.
The book of Esther, chapter number 2.
Kitabu cha Esther mlango wa pili.
The book of Esther, chapter number 2, we'll read it from verse number 1.
Kitabu cha Esther mlango wa pili, tunaanza kuanzia mstari wa kwanza.
And for those of you with Facebook, I want you to share and invite friends. Share everywhere you can.
Na kwa wale ambao mna Facebook, naomba mshare na mkaribishe marafiki.
The book of Esther, chapter number 2.
Kitabu cha Esther mlango wa pili,
If Donis can have that microphone working, I will need it in a few minutes. We're going to read from verse number 1.
tunakwenda kusoma kuanzia mstari wa kwanza.
I want you to pay attention.
Naomba msikilize kwa makini sana.
And I love my children
Na ninawapenda sana watoto wetu
and my young man on my left side.
Na vijana wangu ambao mko mkono wangu wa kuume
and a few on the right side,
na wengine ambao mko mkono wangu wa kushoto,
if you could understand this today,
kama mkilielewa hili neno leo,
you'll be very careful.
mtakuwa waangalifu sana.
So don't let a baby disrupt you, because I want you to understand this. You need this.
Kwa hiyo sitaki uwe na mtoto ambaye atakusumbua kidogo. Nataka usikilize kwa makini sana, ni muhimu sana.
Amen?
Amen.
And we're insisting on our children because I remember when I was very young,
Na kazania sana kuhusu watoto wetu, kwa sababu nakumbuka mimi nilivyokuwa mdogo
I did not understand or know what I know today about favor.
nilikuwa sijui kile ambacho ninajua leo kuhusu huu upendeleo.
And so I want my young people to be able to learn what I did not know before.
Kwa hiyo nataka vijana wangu wajifunze kile ambacho mimi nilikuwa sijajifunza.
The book of Esther, chapter number 2,
Kitabu cha Esther mlango wa pili
from verse number 1.
kutoka mstari wa kwanza.
Let's read in English, yes.
The book of Esther, chapter 2, verse 1. The word of the Lord says, after these things, when the wrath of King Ahasuerus subsided, he remembered Vashti, what she had done and what had been decreed against her.
Okay, so we're going to go back and read in Swahili, but let me explain. You're going to go to verse number 2. Let me explain.
Okay. Mstari wa kitabu cha Esther mlango wa pili mstari wa kwanza.
So let me say a few things. Tafsiri.
Oh, nitakwenda kusema vitu vichache.
Vashti was the wife of king who was a very powerful king.
Vashti alikuwa ni mke wa mfalme ambaye alikuwa ni mfalme mwenye nguvu sana.
His name is Ahasuerus.
Jina lake ni Ahasuerus.
If you read, you can see the name there in Swahili.
Ahasuero.
Ahasuero. Amen?
Amen.
Ahasuerus. So Vashti was the wife.
So, kwa hiyo Vashti alikuwa ndio mke.
This king reigned from India to Ethiopia.
Huyu mfalme alikuwa ni mfalme kutoka India mpaka Ethiopia.
Just pay attention for a few minutes, okay?
Nisikilizeni kwa makini sana.
And this one day he had a decree that the wife should come so that he can show his wife to the people.
Kwa hiyo siku moja akaitisha mkutano, akatoa wakala maalum kwamba mkewe aje ili amuonyeshe mke wake kwa watu wote.
The Bible says the wife was very beautiful.
Biblia inasema mkewe alikuwa ni mrembo na ni mzuri sana.
And it uses the beauty of the face.
Na Biblia inaongelea kuhusu uzuri wa uso.
When he commanded the wife to come,
Alipoamuru mke wake aje,
the wife refused to come.
mke wake akakataa kwenda.
It was very shameful.
Kwa hiyo ikawa ni aibu sana,
The king got angry.
na mfalme akawa amekasirika sana.
And that is how Vashti was stripped of her princess.
Kwa hiyo na hivyo ndio ambapo yule Vashti alinyang'anywa ule umalkia wake.
Malkia. Huh? Yeah, the queen, thank you.
Okay.
That's how she lost being the queen of the king.
Na hivyo ndivyo yule Vashti alipoteza kuwa malkia.
So now in chapter number 2, you're going to find that now the seven people are giving advice to the king.
Kwa hiyo sasa kwenye huu mlango wa pili utaona kwamba watu saba wanampa mawaidha, ushauri mfalme
Of what he needs to do, because what Vashti, the wife, has done is very bad to the men of the city.
Wanamshauri mfalme anatakiwa afanye nini, kwa sababu kile alichokifanya yule mwanamke Vashti ni kibaya sana kwa wanaume wote wa ule mji.
One of the speakers who were advisors to the king said this to the king.
Mmojawapo ambaye alikuwa ni mshauri kwa mfalme alisema hiki kwa mfalme.
He said to the king, he said, "King, what Vashti has done is not only shameful to you, but to all men of the country."
Yule mshauri alisema, mfalme, alichokifanya Vashti sio tu kwamba ni aibu kwako wewe, lakini aibu kwa wanaume wote wa nchi hii.
Are we together?
Tuko pamoja?
Are we together?
Tuko pamoja.
And so they gave an advice to the king to find another woman.
Kwa hiyo wakaenda wakamshauri mfalme atafute mwanamke mwingine.
Vashti was dropped off.
Kwa hiyo yule Vashti akatupwa pembeni,
She lost the favor
akapoteza ule upendeleo
because of character
kwa sababu ya tabia
or a decision she made at the wrong time.
au kwa
A decision, maamuzi.
maamuzi aliyofanya kwa wakati usiofaa.
I'm going to say it one more time. The decision she made at the wrong time.
Maamuzi aliyofanya kwa wakati ambao haukufaa.
Be careful of the decision you make when you don't know of the season of the place.
Uwe mwangalifu sana kwa maamuzi ambayo unafanya wakati hujui pahali au wakati uliomo.
I'm going to say one more. This is very critical to many of us.
Nitasema tena, hiki ni cha muhimu sana kwa wengi wetu wote.
Be very, very careful when you make a decision at the wrong time.
Uwe mwangalifu sana unapofanya maamuzi kwa wakati ambao sio mwafaka.
Just because you are angry, it does not mean it is the right time to make a decision.
Kwa sababu tu kwamba una hasira haimaanishi kwamba uko ndio muda mzuri wa wewe kufanya maamuzi.
Just because some things are not going right does not mean you can go ahead and make any decision.
Kwa sababu tu vitu haviendi vizuri haimaanishi kwamba unaweza tu kufanya maamuzi yoyote.
So we don't have the reason why Vashti decided to refuse the call of the king.
Kwa hiyo hatujui ni sababu gani Vashti alikataa kwenda alivyoitwa na mfalme.
Let's not try to find out why, but the decision she made was not right.
Tusihangaike sana na kutafuta sababu kwa nini, lakini alichokifanya hakikuwa sawa.
Let's just give a scenario, some kind of an environment she probably experienced the day before.
Tufanye tujaribu kuwaza kwamba labda ni hali fulani alisikia siku moja kabla ya hiyo siku jana yake,
What she experienced before, maybe the day before.
kile ambacho alipitia jana yake.
What if she got beat?
Unajuaje? Labda alipigwa.
Even with whatever happened either the day before or in the past, still she shouldn't have decided to refuse to go to the king when the king required of her.
Haijalishi ni kitu gani kilitokea kwake au kwenye maisha yake zamani au jana yake, lakini hakutakiwa kukataa alipoitwa na mfalme.
You need to hear these kind of things when you go to church.
Inabidi mjifunze kusikia vitu kama hivi mnapokuja kanisani.
So she lost being the queen of the king.
Kwa hiyo akapoteza kuwa malkia wa yule mfalme.
Chapter 2 now talks about how these seven men, advisors to the king, had presented to the king what should be the best for the king.
Sasa mlango wa pili katika kitabu cha Esta unaongelea sasa hawa washauri saba wa mfalme walimwambia nini, walimshauri nini mfalme.
They told the king, it is time now you find another good-looking woman.
Wakamwambia mfalme, sasa umefika muda wewe inabidi utafute mwanamke mwingine mrembo.
Mwanamke akatoa tangazo kwamba wakusanywe mabinti wote mabikira wazuri wa umbo na sura.
The king made an announcement that they should gather all the women that were beautiful. They had to be virgins, and they were beautiful with the faces and their bodies as well.
You read about Vashti, she was beautiful on her face.
Kwa hiyo umesoma kuhusu Vashti kwamba alikuwa ni mrembo sana usoni.
Now they're looking for somebody who has a good face and a good body.
Sasa wanatafuta mwanamke ambaye ni mrembo usoni na kwenye mwili pia ameumbika.
But it adds with good character.
Lakini wakaongezea kwamba awe na tabia nzuri.
And all beautiful women with that character were collected and brought to a special place.
Kwa hiyo wanawake wote wazuri, warembo, wenye tabia nzuri wakaitwa wakawekwa sehemu moja.
I'm about done. I'm about done.
Namaliza sasa hivi.
They had to go through, Swahili says sanctification, but actually is preparation through beauty, being beauty and however you can say it, but to be prepared with their beauty.
Kwa hiyo walikuwa inabidi wapitie namna fulani ya kutengenezwa na kuandaliwa kwa ajili ya urembo wao sasa.
Now, here's the good thing. We can go back to the same settings. Here's the good thing, that when they were being prepared,
Sasa hapa ndio, hichi ndio kitu kizuri nataka usikie. Wakati wanaandaliwa
the preparation was important only to go show themselves. I'm talking about these virgins. The preparation was for them to be presented to the king in one day for few minutes.
sasa hawa mabinti hao mabikira, kule kuandaliwa kwao kote ilikuwa ni kwamba waweze kwenda mbele ya mfalme kwa siku hii moja na kwa dakika chache tu.
Pay attention. The Bible says they were prepared. My setting changed down. They were prepared for 12 months.
Biblia inasema wale mabinti mabikira waliandaliwa kwa miezi 12.
12 months.
Miezi 12.
Only to go be seen by the king for a few minutes.
Miezi 12 unaandaliwa ili uende tu ukaonekane mbele ya mfalme kwa dakika chache.
Because favor was attached to time.
Kwa sababu upendeleo ulikuwa umeambatanishwa na muda.
Jethania, you're looking at the baby's head. Are you listening to me?
Jethania, unaangalia kichwa cha mtoto, unanisikiliza?
We lose favor because we don't even understand that some favors, they can only show up for few minutes.
Tunapoteza upendeleo kwa sababu hatuelewi kwamba kuna upendeleo fulani ambao unaweza kuonekana kwa dakika chache tu.
12 months of being prepared.
Miezi 12 ya kuandaliwa.
In a specific place, the Bible says, in a special housing.
Mahali maalum ambapo walichukuliwa wakaenda kuandaliwa. Biblia inasema kwenye nyumba maalum, sehemu maalum.
They met, when they were presented, they met the eunuch who was responsible to prepare them.
Walipokuwa wakati wanaandaliwa wakakutana na
Kiongozi, the eunuch.
kiongozi maalum ambaye alikuwa ndo mwandalizi mkuu.
Here is where the story of Esther begins to look good.
Hapa sasa ndio hii habari ya huyu Esther Inapoanza kuwa nzuri sasa.
As soon as the eunuch saw Esther,
Mara tu yule kiongozi mkuu alipomuona Esther,
Esther found favor with her.
Esther akawa amepata upendeleo kutoka kwa yule kiongozi mkuu.
Remember, the eunuch is not the king.
Sasa kumbuka, yule kiongozi mkuu wa kuandaa sio mfalme,
But she is a good reason why you can go to the king.
lakini yule kiongozi mkuu ndiyo sababu maalum ambayo wewe itakufanya uende mbele ya mfalme.
Let me say this to all of us here and those online.
Ngoja niseme hiki kitu kwa ajili yetu wote humu ndani na wale ambao mko online.
Give me more volume, more volume. I heard a true story. I heard a true story.
Nilisikia habari hii na ni habari ya kweli.
A rich man looking for a wife.
Tajiri mmoja alikuwa anatafuta mke,
And it happened, this rich man asked somebody I know.
na ikatokea kwamba huyu tajiri alimuuliza mtu kuhusu mke, mtu ambaye mimi ninafahamu kabisa.
Then I began to think, can I maybe just mention a name to this friend?
Sasa nikaanza kuwaza, hivi ninaweza nikataja tu jina moja kwa huyu rafiki?
Could not find nobody.
Sikuweza kuwaza jina la mtu yoyote.
Because people have a tendency, so let me just make this short. The eunuch meets Esther, and the Esther finds favor with her.
Kwa hiyo ngoja nifupishe sasa. Yule kiongozi mkuu akakutana na Esther na Esther akapata upendeleo.
But Mordecai, the stepdad,
Lakini Mordekai ambaye alikuwa ni baba sasa,
because Mordecai, Esther's dad, was uncle to Mordecai.
baba yake Esther alikuwa ni mjomba wa Mordekai.
When Esther's parents died, Mordecai took Esther in as his own daughter.
Wazazi wake Esther walipofariki, Mordekai akamchukua Esther kama binti yake kabisa.
And she raised her in the right way.
Na Mordekai akamkuza Esther katika njia zilizo nzuri.
When Esther went to meet the eunuchs,
Kwa hiyo Esther alipokwenda kukutana na wale viongozi wakuu,
her character that Mordecai had modified and purged and cleaned
ile tabia ambayo Mordekai alimkuza nayo akaitengeneza vizuri ndani yake,
helped Esther to find favor with the eunuch.
ikamsaidia Esther akaweza kupata upendeleo mbele ya yule kiongozi mkuu.
Because when Esther got there, it was not like, you can't tell me that.
Kwa sababu Esther alipofika pale hakuwa tu na ile tabia na kiburi kwamba huwezi kuniambia chochote mimi.
Our American kids, you tell them, eat ugali.
Watoto wetu wa Kimarekani unawaambia kula ugali,
I don't eat ugali
wanakujibu mimi sili ugali,
because they think it's a good thing to say like that.
kwa sababu wanafikiri ni vizuri sana kusema hivyo,
Not knowing there could be a rich man looking for somebody, for a girl who can eat ugali.
bila kujua kwamba kunaweza kuwa kuna tajiri mmoja ambaye anatafuta binti anaweza kula ugali,
But it's just ignorance and stupidity.
lakini ni ujinga.
I'm telling you. You tell, or we tell our kids, can you mop here? Can you clean this vyombo? Here, can you clean and wash these dishes here?
Tunawaambia watoto wetu, unaweza kupiga deki hapa, unaweza kuosha hivi vyombo.
I put my nails, I don't think I can do it.
Wanaanza kusema, oh, nimeweka kucha, nimeweka kucha, sidhani kama nitaweza.
It's part of the character
Ni mojawapo ya tabia zao
that we try to build in you at home before you meet opportunities. My God.
ambazo hizi tabia tunajaribu kukufundisha nyumbani kabla hujatoka kwenda huko duniani.
Because an opportunity is one thing, and then you being ready for the opportunity is another thing.
Kwa sababu kupata upenyo fulani ni kitu kimoja, lakini wewe kuwa tayari kwa ule upendeleo na ule upenyo ni Ni kitu kingine kabisa.
I will not be surprised that many of us found some opportunities, but unfortunately we were not prepared for the opportunity.
Sitashangaa kwamba wengi wetu tulipata nafasi fulani, lakini tulikuwa hatujajiandaa kwa ajili ya zile nafasi maalum.
I guess if we were, for some of us here will be very far.
Na nadhani wengi wetu hapa tungeweza kufanikiwa kwa hilo, tungekuwa mbali sana sasa. It's true.
So Esther finds a favor. She's prepared for 12 months.
Kwa hiyo Esther akapata upendeleo ambao alijiandaa kwa miezi 12,
And the eunuch was keeping an eye on her just because she found favor.
na yule mwandalizi mkuu alikuwa anamwangalia vizuri sana Esther kwa sababu alikuwa ameshampenda.
All the girls were so beautiful.
Mabinti wote walikuwa ni warembo na ni wazuri sana.
The time came, they began to go present themselves to the king.
Muda ukafika wale mabinti kwenda sasa mbele ya mfalme.
I don't know the name of the first one, but let's say it was Shakwikwi.
Sijui jina la binti wa kwanza, lakini tuseme alikuwa anaitwa Shakwikwi.
After being prepared for 12 months, Shakwikwi was...
Baada ya kujiandaa kwa miezi 12, yule Shakwikwi akatupiliwa mbali.
And then came another one, maybe Vandu Vandu.
Alafu akaja wa pili, labda anaitwa Vandu Vandu,
And there was...
na yeye akakatwa.
And then came the third one.
Alafu akaja watatu,
Was...
na yeye akapigwa chini.
And then came, the Bible says, when Esther's turn came,
Biblia inasema ilipofika zamu ya Esther,
and she presented herself to the king,
na Esther akaenda mbele ya mfalme
because she was prepared.
kwa sababu alikuwa ameandaliwa.
Because she was prepared.
Kwa sababu alikuwa ameandaliwa.
The king was not a prophet who sees inside.
Mfalme hakuwa nabii ambaye anaona ndani.
The Bible says the king loved Esther.
Biblia inasema mfalme akampenda Esther.
The story of Esther coming from being an orphan,
Historia ya Esther kutoka yeye kuwa mtoto mkiwa, yatima,
she becomes the wife of the king.
anakuja kuwa mke sasa wa mfalme.
Favor.
Upendeleo.
Favor that's attached to character.
Upendeleo ambao umeambatanishwa na tabia.
Do you know laziness is bad?
Hivi mnajua kwamba kuwa uzembe ni kitu kibaya sana?
You can miss great opportunity because you're lazy.
Unaweza kukosa nafasi za maana sana kwa sababu ya uzembe uzembe.
Now, I can teach this all day, but Pastor Donna has a powerful word today.
Na ningeweza kufundisha hii siku yote, lakini Pastor Nnunu ana neno lenye nguvu sana leo.
So let's pray about the favor of God.
Kwa hiyo twende kuomba kwa upendeleo wa kimungu katika maisha yetu.
Pray for yourself that you are able to be prepared.
Jiombee wewe mwenyewe kwamba uwe tayari umejiandaa.
Can I say this?
Naomba niseme kitu kimoja.
Not having the right people to prepare you.
Usipokuwa na watu maalum au sahihi wa kukuandaa,
I'm going to say it one more time. I'm going to say it one more time.
nitasema tena mara moja zaidi.
Not having the right people to prepare you.
Usipokuwa na watu maalum walio sahihi kukuandaa,
They will not inject or put in you the right character.
hawatakuingizia ndani yako tabia zile ambazo ni za sawasawa, tabia nzuri.
And for you to not get or receive the right character, you already will be scheduled to miss great opportunities.
Na kwa wewe kukosa kupokea ile tabia ambayo ni nzuri au ile tabia sahihi, itakufanya ushindwe kupata sasa nafasi zile za maana,
Bora sio tu ushindwe, ukose.
ukose. Amen.
So that the test is, who do you accept to prepare you?
Sasa mtihani ni kwamba nani ambaye wewe unamkubali Kukuandaa wewe.
Many of us cannot choose
Wengi wetu tunachagua chagua
who should tell me what.
nani aniambie nini. Come on.
You see, if I had like a good SUV, a Cadillac,
Sasa mimi ningekuwa na gari moja nzuri sana kama Cadillac,
and I live in a mansion,
na niko nakaa kwenye nyumba kubwa ya kifahari,
and everybody knows me, I have a lot of money,
na kila mtu anajua kwamba mimi nina pesa sana,
you will listen to whatever I tell you.
mngenisikiliza chochote kile ambacho nawaambia.
I'm hearing no's, and I appreciate those no's.
Nasikia kuna watu wanasema hapana, hapana, na ninashukuru sana kwa ajili ya hizo hapana.
But trust me, I've been around for a while.
Sasa naomba mniamini, mimi nimekuwepo kwa miaka mingi.
I know a lot of us who can only take correction from people who look like they can give us correction.
Najua wengi wetu ambao tunaweza kupokea tu kusahihishwa kwa wale watu ambao sisi tunaona wanafanana kama wanaweza kutoa usahihisho kwetu.
Be very careful.
Uwe mwangalifu sana.
Be very careful.
Uwe mwangalifu sana.
Respect and honor those God has put in your life to prepare you.
Waheshimu na uwathamini wale ambao Mungu amewaweka kwenye maisha yako kukuandaa wewe.
Remember the eunuch who prepared Esther?
Unamkumbuka sasa yule mwandalizi mkuu ambaye alikuwa anamwandaa Esther?
We call her the destined connector.
Tunamuita sasa yeye ni kama kiunganishi cha mbele kule tunakokwenda.
Kiunganishi cha kule unakokwenda kwenye mafanikio.
With your success.
There has to be a destined connector that will connect you with some opportunities.
Lazima kuwepo na kiunganishi fulani ambacho kitakuunganisha wewe na nafasi fulani mbeleni za maana.
Sasa wewe tolea macho opportunities alafu umdharau anayekuconnect.
Now you be stupid enough to focus on the opportunities and then ignore the destiny connector.
You could be sitting next to somebody who is your destined connector.
Unaweza ukawa umekaa pembeni ya mtu ambaye ni kiunganishi.
If Dada Atu is asked today,
Kama dada yako angeulizwa leo,
what pastor do you think has an anointing to cast out devils?
mchungaji gani ana uwezo wa kukemea mapepo?
If my character with her and the way I treat her was bad,
Kama tabia yangu na yeye na jinsi ambavyo nilimtendea ni vibaya,
with my anointing, she will not recommend me.
hata na upako wangu asingeweza kunikubali.
Upako. And it just comes these little things that you just ignore. It is an opportunity. You don't know it's an opportunity.
Sasa kuna hivi vitu vidogodogo ambavyo mnapenda kuviachilia tu, lakini ni kanafasi fulani, lakini wewe unaweza usijue kwamba ni nafasi maalum.
An opportunity to show yourself you can be trusted by the eunuch before the eunuch takes you to the king.
Nafasi maalum ambayo itaweza wewe kukufanya uonekane kwa yule kiongozi mkuu kabla kiongozi mkuu hajakupeleka mbele ya mfalme.
I'm on my suit today.
Nimevaa suti yangu leo.
So if I tell you to do something, you're going to do quickly because I look good.
Na kwa hiyo nikikwambia ufanye kitu fulani utafanya haraka haraka kwa sababu leo niko nimependeza.
So my kids as well, when I tell them and I look like this, they get to listen more.
Na watoto wangu pia nikiwa nawaambia vitu wakati nimevaa suti namna hii wananisikiliza vizuri.
But when I don't have my suit, they go like, Dad, Dad.
Lakini nikiwa sijavaa suti wanaanza tu, baba, baba.
While I need something done today and right now,
Wakati ninataka kitu kifanyike leo na wakati huu,
they said that I do tomorrow because I have to go to the gym. This Donis.
wataanza kujadili na mimi kwamba baba, naomba nifanye hata kesho kwa sababu leo lazima niende nikafanye mazoezi.
Now, just be very careful. I'm using this as an example.
Sasa muwe mwangalifu sana, natumia tu hii kama mfano, lakini jiangalie wewe mwenyewe.
But watch yourself. Agree to be prepared for opportunities.
Kubali kuandaliwa kwa ajili ya hizi nafasi maalum,
And avoid moments that your emotions could make you reject what you're not supposed to reject.
na jaribu kukataa zile nyakati ambazo hisia zako zitakufanya ukatae kile kitu ambacho hukutakiwa kukikataa.
You know, anger is emotion. You know that, right?
Mnajua kwamba hasira ni hisia.
So when you're angry, you know, you've been asked to do something, and you go like, if you're wise enough, you go like, I don't feel like doing today. Maybe give me some time.
Kwa
Because you're angry.
hiyo ukiwa na hasira unaweza ukawa unajaribu kuwa na unajaribu kusema vizuri kwamba sidhani kama nataka kufanya leo, lakini naomba unipe muda kidogo.
I'm talking about anger now.
Naongelea hasira sasa.
So let's pray for favor. Let's not pray for anything else. Let's pray for, and after today, keep praying for favor.
Sasa nataka twende tuombe kwa ajili ya huu upendeleo. Sitaki tuombe vitu vingine vyote, ni upendeleo. Tunakuanzia leo, endelea kuomba kuhusu huu upendeleo.
Let's all stand.
Tusimame wote sasa.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
I was listening to a 78 years old wise man.
Nilikuwa namsikiliza baba mmoja na miaka 78 na mwenye maarifa sana.
Are you listening to me?
Mnanisikiliza?
Very wise.
Huyu baba ni mtu mwenye maarifa sana.
His name is Dr. Mike Murdock.
Jina lake ni Dr. Mike Murdock.
Many or some of you know him.
Wengi wenu mnaweza mkawa mnamfahamu.
His wisdom has helped him to be very successful.
Maarifa yake yamemsaidia, ameweza kufanya vizuri sana katika maisha yake, kuwa na mafanikio.
And we're using the word marifa, but the good word is hekima na.
Tunatumia neno maarifa, lakini neno zuri zaidi la kutumia ni hekima.
Amen? He said he has missed so many opportunities with his wisdom.
Anasema kwamba amepata nafasi nzuri, amepoteza nafasi nzuri sana pamoja na hekima zake.
Amepoteza. I want to say one more time. He has missed so many good opportunities, even with his wisdom.
Nitasema tena, amepoteza nafasi nyingi nzuri sana ingawa alikuwa na hekima sana.
Listen, my brothers and my sisters and my children.
Naomba mnisikilize sana kaka zangu, dada zangu na watoto wangu.
Some favor will reduce the time of your struggle.
Kuna upendeleo fulani ambao utapunguza muda wako wewe wa kusota, kuhangaika.
Like that. Some favors will cut short of your time to struggle.
Kuna upendeleo fulani ambao utakata muda wa wewe kuhangaika na maisha.
When struggle is cut short, it means pain is also cut short.
Vita vyako vikiwa vimepunguzwa, inamaanisha maumivu yako pia yanakuwa yamepunguzwa.
Favor is a great thing.
Upendeleo ni kitu kikubwa sana.
One member of a family gaining a good favor,
Mtu mmoja tu katika familia akipata upendeleo wa uhakika mzuri,
he could change the situation of the entire family.
anaweza kubadilisha hali ya familia yote,
Because every family has Moses.
kwa sababu katika kila familia kuna Musa.
The bad thing is when Moses don't know himself,
Kitu kibaya sasa ni yule Musa wa familia asipojitambua yeye mwenyewe,
it becomes hard to prepare Moses.
inakuwa vigumu sana kumwandaa yule Musa, yule Musa wa familia.
The Moses of the family. Remember, I'm saying the Moses of the family.
Nasema kumbuka, ninasema Musa wa familia.
In other words, somebody who God has already chosen in your family.
Kwa maneno mengine ni yule ambaye Mungu ameshamchagua kwa ajili ya familia yako,
That he will be the deliverer of everybody in the family.
ambaye atakuwa ndio mkombozi wa wengine wote katika familia.
And then Moses don't know himself.
Sasa yule Musa aliyechaguliwa yeye mwenyewe hajijui
And he doesn't have somebody to prepare him well.
na hana mtu ambaye anaweza akamwandaa vizuri,
Because he's already picked by God to be the deliverer of the whole family,
kwa sababu alikuwa ameshachaguliwa na Mungu mwenyewe kuwa mkombozi wa familia yote.
he being delayed to become Moses,
Yeye yule kucheleweshwa kuwa sasa Musa mkombozi,
he delays the whole family.
matokeo yake anachelewesha familia yote.
It does not matter what everybody else do. If Moses is not there, you're not going nowhere.
Haijalishi kila mtu anafanya nini, kama yule Musa ambaye ndo amechaguliwa na Mungu hayuko pale, hamuendi kokote.
Let me ask you this.
Sasa ngoja niwaulize hiki.
Who is a Moses in your family?
Nani ni Musa katika familia yenu?
Could it be you?
Inawezekana ikawa ni wewe.
If the answer is yes, are you prepared?
Kama jibu ni ndio, je, uko tayari?
Let's pray now.
Twende tukaombe sasa.
Tunakwenda kuomba kwa ajili ya upendeleo au kibali.
We are going to pray for favor.
Tunakwenda kuomba kwa ajili ya kibali.
We are going to pray for favor,
Tupate kibali
that we may receive favor
kila mahali ambapo kuna kibali chetu.
everywhere that we're supposed to be accepted or favored.
Amen.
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 Let's pray. Father, in the name of Jesus, Lord, we have heard the story of Esther. We have heard the story of Mordecai and the work Mordecai did to prepare Esther for that one moment with the king. Father, we thank you that we are being reminded of the power of favor, the power of favor, the power of favor in the name of Jesus Christ of Nazareth. We are being reminded of the power of favor, because favor cuts short struggle. Favor cuts short the time to cry. Favor cuts short the pain. Favor cuts short of any kind of struggle. We need favor. Some of us, Lord, are old enough now. We need special favor in the name of Jesus. I know many of us in this room, we need financial favor. We need relationship favor. Katika jina la Yesu Kristo. Come on, pray somebody. Lift up your voice and pray.
Katika jina la Yesu Kristo. Lord, I pray for myself and I pray for everybody in this room. Katika jina la Yesu Kristo, Lord God, I pray that you help me to be prepared well for favor. Help me to be prepared well for favor.
Watu wanaojijua na watu wasiojijua.
Help me to take correction for favor.
Let yourself walking and take authority.
Help me to take correction during my preparation for favor.
We ask for your favor katika my God, my Creator, the Lord, my
In the name of Jesus. Help me, Lord, to take correction, to take rebuke during the preparation of favor.
Baba tusaidia kutuandaa. Baba yangu, ya leo
Because I understand now the importance of preparation. I understand now that if I'm not prepared well, I might miss my favor, the opportunity that will give me favor.
na kupoteza tunaomba
Katika jina la Yesu Kristo. Lord, I pray katika jina la Yesu Kristo, utusaidie Baba, utusaidie Mungu wetu, kila mmoja katika chumba hiki, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, tusaidie katika jina la Yesu Kristo.
wengine umesema wamebarikiwa kwa ajili ya familia zetu. Baba tusaidie, tueleweshe kwa ujinga wetu na makosa yetu, sisi ambao viongozi wa familia.
Father, we love you. Father, we thank you. We give you the glory, praise, and honor in Jesus' name.
Tusaidie Mwokozi.
And everybody shout, amen.
Amen.
Clap your hands for the Lord. Clap your hands for the Lord.
Hallelujah.
Turn to your neighbor and high five.
Geukie jirani yako na umpe hai.
Tell him, may favor find you.
Mwambie jirani yako upendeleo na kibali cha kiroho.
Come on, shout it with a smile. May you find favor.
Hallelujah.
May you find favor.
Upate kibali na upendeleo akupendeza.
May you find favor.
Upate kibali na upendeleo.
I said, may you find favor. Come on. High five.
Upate kibali na upendeleo
To God and men.
kwa Mungu mwenyewe na wanadamu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. One more time, clap your hand for the Lord.
Hallelujah.
For those of you who can stay standing, for those who can stay standing,
Kwa wale ambao mnaweza, naomba muendelee kubaki mmesimama.
it is time we're going to hear Pastor Nnunu.
Sasa ni muda wa kwenda kumsikia Pastor Nnunu.
She looks amazing today.
Amependeza sana leo. Hallelujah. Praise him. Yes, sir.
When she put on that dress today,
Alipovaa hilo gauni leo,
I said, brother, I got to look good too.
na mimi nikajiambia, bwana, lazima nipendeze.
I had to change a bit how I walk.
Ilibidi nibadilishe hata jinsi ninavyotembea.
Hallelujah.
Come on.
I said, hallelujah.
Hallelujah.
These shoes are brand new shoes.
Unaona sasa hata mokasi niliyovaa leo ni mpya.
I mean, you can see.
Angalia hata kwenye soli ni kiatu kipya kabisa.
She made me put my new shoes.
Amenisababisha nivae viatu vyangu vipya.
Just one beautiful dress made that brother change.
Nguo moja tu kabambe imenifanya na mimi nibadilike.
Can you imagine?
Unaweza kufikiria hilo? Hallelujah. Come on.
And I'm saying these words, you may think I'm just joking. These are real words. I'm not joking.
Na ninasema haya maneno mnaweza mkafikiri natania, lakini haya ni maneno ya kweli, mimi sifanyi utani.
It took me a little longer myself to prepare myself today.
Ewa, ilinichukua muda mrefu kidogo mimi mwenyewe kujiandaa
Just to keep up with this girl.
ili niweze tu kuweza kufanania kidogo na huyu binti.
Don't I look good? I said, don't I look good?
Si nimependeza jamani?
Come on now. I said, don't I look good?
You already know it, Pastor.
Hallelujah.
Hallelujah.
You know, when I come to town,
Unajua nikiingia mjini sasa mimi
even my walk, I change it from Kigoma walk to downtown walk.
hata kutembea kwangu nabadilisha kutoka ule mwendo wa Kihab na kuingia kwenye mwendo wa mjini sasa.
Hallelujah. You don't just walk like you're going somewhere.
Hallelujah. Huwezi kutembea tu kama unataka kukimbia.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord, everybody.
Mhubiri wetu Nnunu ana neno zuri.
Our preacher today, Pastor Nnunu, has a great word from the Lord.
She looks so beautiful, I'm telling you.
Na amependeza sana leo. Hallelujah.
Put your hands together, bless her as she comes.
Praise Him.